Daktari, hebu niangalie jamani, manake mimi naona kabisa nimeshapata nguvu. Unajua, tokea nilivyokuja nilikuwa nahisi kutetemeka, mapafu na moyo vyote kama vilikuwa vinachanganyika upande mmoja, lakini sasa hivi unavyoniona bwana daktari, mimi naendelea vizuri, na nakwambia hayo yote bwana daktari kwa sababu huko nilipokuwa nafanya kazi kibarua kinakaribia kuota nyasi, na sitokuwa tayari kuweza kuona nyasi zikiwa zinamea.
Lakini nikikumbuka jana usiku kama hali yako haikuwa nzuri, mimi naona tuendelee kukuangalia siku mbili tatu, na utakapokaa vizuri basi utaendelea na kazi yako. Sidhani kama unaweza kufukuzwa kazi wakati ni mgonjwa. Mtu akiwa kazini anahitajika aweze kujitibu afya yake na aweze kupatiwa huduma nzuri ili aweze kufanya ile kazi kwa bidii.
Daktari, kazi yangu sio kama udaktari, lakini mimi natibu wezi. Kwa maana nyingine mimi ni mlinzi. Hapa unaponiona mimi, mlinzi amekuja amekaa anaumwa. Nani aliwahi kukwambia maskini huwa anaumwa sana? Maskini huwa haumwi sana. Tutakula wapi iwapo tutaumwa sana? Ndio maana nakwambia daktari, mimi nimepona, najisikia niko mzima kabisa. Kulala katika hiki kitanda siku mbili tatu wakati kibarua changu kiko rehani ni sawa na kuongeza maumivu makali.
Kama iwapo unasema hivyo, ngoja basi niweze kuwasiliana na nesi wa zamu. Atakapokucheki na vipimo vitakapoonekana uko sawa, basi utakwenda. Lakini tambua kwamba afya ni bora kuliko kazi. Kazi unaweza kupata kazi nyingine, lakini afya itakapodhorota, maana yake hauwezi kupata afya nzuri, ni mpaka uweze kuilinda afya yako. Na hii ni kwa manufaa yako, sio kwa manufaa ya waliokuajiri.
Nakuelewa daktari, lakini tumbo sinyazi halisikii maumivu, wala usijali kuhusiana na hilo. Mimi nitavipiga vita na nitatoka katika hivyo vita ambavyo nipo, lakini lazima niweze kurudi lindoni nikapate kukamata mwizi.
Kwa hiyo wewe umeamua kutoa mbaranja zako hapo ofisini kwako na kuja nyumbani kwangu kuja kumtishia mama yangu, si ndio? Wewe umetoa ngwaranja zako nyumbani kwako na kuzileta katika ofisi yangu kuja kunipigia kelele. Are you mad? Kichwani kwako kuko vizuri? Hapa sio chooni wala sio klabu ya walevi. Hii ni ofisi. Huwezi kuja tu kama unakuja chooni. Ni lazima kuwe na utaratibu maalum. Chanzo cha mimi kufika nyumbani kwenu ni kwa sababu hautaki kumpatia Nana talaka yake. Nana ni mke wako. Nana ni mke wako. Wewe ni kama mpita njia tu. Mimi na Nana tulioana, tuliapa kiapo. Wakati tunaapa kiapo ukuwepo, unaingiliaje katika mambo yasiyokuhusu? Najua unatamani kuweza kuwa na Nana, na ngoja nikwambie kitu kimoja, wewe hunitishii mimi. Unaweza kumtishia mamangu kwa sababu hajielewi na haelewi kitu chochote kuhusiana na sheria, lakini huwezi kunitishia mimi. Kwanza umeniibia mke wangu. Ngoja nikwambie kitu mzee Tarumbeta, mimi siwezi kuiba mke. Nimekaa kama mwizi wa mke? No. Nana love me a lot. Nana ananipenda, ananipenda na moyo wake wote. Angekuwa anakupenda wewe, angekuwa kwako sahihi, lakini Nana yuko na nani? Uliweza kumpatia kitu gani Nana zaidi ya kumpausha? Hata mafuta ya kujipaka alikuwa anakosa kama mwanamke. Wewe utasema ni mume gani? Tunaweza kusimama kotini, lakini ngoja nikuambie kitu kimoja, wewe ndio utakayepoteza. Nana ameishi na wewe kwa miaka mingi sana katika nyumba hile, hatujui. Itabidi umlipe Nana fidia za kuweza kumpotezea muda wake. Kama ndivyo unavyojidanganya kwamba mimi nimlipe, na kama mlikuwa mnafikiri kwamba ile nyumba mimi ni ya kwangu mniendeshe nayo, wacha nikwambie kitu kimoja. Ankali, kijana mdogo, ile nyumba ni ya mama yangu mzazi. Hakuna kitu chochote kinachotoka pale, kila kitu ni cha mama yangu. Na kama unataka kuweza kupata mafanikio kupitia sisi, wacha nikwambie, talaka haitotolewa na hakuna kitu utakachonifanya. Okay. Anyway, Wewe ndo ambaye umesema tutakutana kotini na usije ukanilaumu baadaye kwa kitakachotokea. Unaweza kuondoka na nisikuone tena katika ofisi yangu.
Jamani, yaani unanipenda jamani, sijui hata nisemeje. Upendo naopata, oh, siwezi kusema jamani. Mimi Moana sijawahi kupendwa kama ninavyopendwa sasa hivi. Moana nimemwagika katika pendo mpaka mimi mwenyewe sielewi pendo hili, pendo kuu, pendo zuri, yaani namna ambavyo linavyonifurahisha jamani. Ngoja nikwambie. Yaani mpaka unakuja kunichukua kazini, sijawahi kuchukuliwa mimi jamani, mpaka labda wifi yangu mimi ndo anipeleke nyumbani.
Labda Moana utakuwa hujanielewa. Mimi nataka mwanamke wa kuishi naye. Nataka mwanamke ambaye atakuwa ni mwanamke wangu katika maisha yangu. Nataka mwanamke ambaye nitampenda kwa moyo wangu wote na kumheshimu. Nataka mwanamke ambaye atakuwa ni mama watoto wangu. Sio mwanamke tu ambaye nitakutana naye na kulala naye na basi safari ikaishia hapo. Sio mwanamke tu ambaye nitamfanya kama kiburudisho. Moana, mimi namaanisha ninaposema nakupenda.
Hapo kwenye kunipenda ndugu yangu, naona unanipenda mpenzi wangu, la azizi, mea wewe. Nipate wapi mwanaume kama wewe? Katika dunia hii hata ukizunguka huku na kule huwezi kukutana na mwanaume kama wewe. Mmea nakwambia tena umeweza, mmea umeniweza, moyo wangu umeuteka. Yaani mmea unanipeleka mbio, yaani hata sijui nisemeje. Ngoja nikwambie tu. Yaani wewe safari hii mimi nimepatikana mbona kwenye swala la mapenzi mea.
Narudia tena Moana, wewe ni mke wangu, mama watoto wangu wa baadaye. Ninamaanisha nikiyasema hayo maneno. Yanaweza kuwa ni maneno ya kawaida kwa sababu yawezekana labda uliwahi kuyasikia katika masikio yako, lakini mimi nayasema nikiwa na maana kubwa sana katika maisha yako. Nakupenda, nakupenda namna ambavyo ulivyo charming, nakupenda namna ambavyo unanivutia, napenda namna ambavyo ulivyo mkweli. Mbona nilikuwa nakupigia simu na ushiki simu yangu jamani, kwani tatizo liko wapi? Ina maana mimi nisipokupigia simu wewe huwezi kunitafuta na kunipigia simu? Unajua kabisa wewe ni mpenzi wangu, lakini nisipokusalimia na wewe hunisalimii. Nikikaa kidogo nikapitiwa na kazi nyingi na wewe huhangaiki na mimi. Mapenzi gani hayo? Wewe unanipenda kweli au una mtu? Au kama vile unanipotezea muda?
Mionsi, hebu tulia tena, tulizana kweli kweli. Unataka kujidai kama vile ni mtu ambaye unanipenda sana tena kwa moyo wote. Mionsi, ni mwanaume gani anaweza kupitisha hata siku mbili hajamtafuta mwanamke wake kama kweli ulikuwa unanipenda? Unaniona kama Nelly ni mjinga? Unaniona kama umeniokota? Wakati mwingine nikuandikie message na haujibu. Leo ni wewe unalalamika kuhusu kutokutafutwa. Sikiliza nikwambie Mionsi, tusikae hapa kwa kupotezeana muda bwana.
Hivi unaona mimi naweza kukaa kimya kweli kwa mwanamke ninayempenda? Auoni kwamba hapo kunaweza kukawa kuna tatizo ambalo liliweza kutokea na ndiyo maana mimi nikapiga kimya? Kwa nini hukunitafuta kama kweli ulikuwa unanipenda au unanipima? Sikiliza nikwambie Nelly, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Mi nataka tuweze kurudisha majeshi na tuweze kukaa katika mstari ambao umenyooka. Nataka mimi niweze kukuoa wewe Nelly. Nimechoka maisha ya ubabaifu.
Makubwa jamani haya. Umechoka maisha ya ubabaifu ambao uliyaleta mwenyewe. Nilikupenda na ulijua. Uliamua kucheza na hisia zangu. Na kwa sababu ulijua nakupenda sana, ndipo ukaamua kunichezea kabisa. Mionsi, bado hujasema. Siku akili yako ikikukaa sawa, ndipo utakuja na kusema. Lakini nikushukuru kwa lift ya kunileta nyumbani. Wacha mimi niende.
Unaondokaje sasa wakati hatujamalizana? Hatujamaliza kuongea. Nilikuja na wewe hapa ili tuweze kuongea, na kama inawezekana tuende nyumbani kwangu.
Nyumbani kwako kufanya nini? Umesikia mimi ni mbuzi wa kafara? Ai wewe, siwezi kuchinjwa kizembe namna hiyo.
Mbona nakuita Claudette muda wote huo uitiki? Kuna shida gani? Eh? Na kwa nini umekaa nje?
Dasindi, nisamehe. Nilikuwa sikusikii. Nilikuwa katika mawazo mengi. Ndani kwenye TV sasa hivi siruhusiwi kukaa. Mama ameshaniambia akinikuta Kila nitakapokuwa nimekaa ambapo siruhusiwi, atakuwa ananikata mshahara. Na pia ameniambia hataki kuniona kwa sababu mimi ni mfanyakazi. Sistahili kupata wala kukaa sehemu ambazo nyinyi mnakaa. Ndio maana nimekuja kukaa huku nje.
Unasema nini Claudette? Mama Sia sasa hivi atakuwa amevuka mipaka. Anawezaje kukuambia kitu kama hicho? Wewe ni mfanyakazi, ni mtu muhimu katika hii nyumba na familia kwa ujumla. Unapika chakula, unafanya usafi, unamjali kila mtu katika hii nyumba. Anawezaje kuambia maneno kama hayo? TV ni nini? Nini ambacho kitaharibika ukikaa pale kwenye yale makochi? Ni kwamba una kilo 500 ama ni kilo ngapi? Lazima niweze kuongea naye. Na kwa ile amevuka mpaka lazima nitamweleza baba.
Dada, mimi sitaki shida na mama. Utakapomweleza baba yatakuwa ni marefu na mengi zaidi. Wacha tu mimi nivumilie miezi kadhaa niweze kujikusanyia pesa yangu, labda nikatafute kibarua au biashara niweze kuendelea na vitu vingine. Sitaki kuwa ni mtu wa kuja kugombanisha familia za watu. Sio kitu kizuri mimi kuweza kufanya hivyo. Dasindi, nashukuru kwa msaada, lakini naomba usimwambie mtu.
Haiwezekani Claudette, haitowezekana. Kama sivyo, basi nitampigia simu na kumwambia shangazi. Lakini mama lazima nizungumze naye. Hawezi kukufanyia vituko vya namna hiyo. Wakati mwingine anakupa kazi za upuuzi kabisa, mpaka kufua nguo zake za ndani. Yeye ni mwanamke wa namna gani? Dadi angejua anafanya hivyo, unafikiri kwamba angemwacha tu hivyo? Mwanamke mchafu asiyejitambua. Ni mama yangu, lakini sishindwe kumkosea adabu pale ambapo anapokosea watu wengine.
Hapana Cindy, mimi sitaki ukorofi, sitaki ataniua, na siwezi kupigana. Ni kweli mimi ni mfanyakazi tu.
Hata kama ni mfanyakazi, lakini bado hapaswi kukufanyia kitu kama hicho. Nakwambia tena, siwezi kuvumilia hili. Ni sawasawa na mdogo wangu ambaye nikute anafanyiwa mabaya alafu ninyamaze. Maana yake nataka kumuona akiangamia.
Kuulize, watu wote huko wanaogopa eti kuja kukuuliza wewe na kuweza kuzungumza na wewe, eti kwa sababu utawatukana. Mimi siogopi kuja kuzungumza na wewe, nitakwambia ukweli kama mwanamke mwenzangu. Hata mimi pia natamani mtoto wangu aweze kuolewa na mtu wa maana, lakini mtoto wako tayari ameshampenda mtu mwingine. Unafikiri huyo mtu mwingine atamuonaje? Anakuja nyumbani kuchukua nguo zake, unakataa na kumfukuza kama takataka. Unataka huyo mtoto akakae huko kwa mwanaume na nini? Mnafiki mkubwa wewe, mnafiki mkubwa wewe. Yaani Mansuni amekosa mtu wa kwenda kuongea naye akaja kuongea na wewe. Yaani wewe ndo wakuja kuniambia kwamba eti mtoto wako sijui huko alikwenda kwa mwanaume atavaa nini? Hatavaa matako yake, hatavaa iko kichwa chake. Sasa nisikilize nikwambie wewe Amia, ya kwako yamekushinda, yamekushinda. Wewe ni mtu wa kunishauri mimi ambaye mpaka ulienda kuwa kiumbe kilichoko tumboni kwa mtoto wako kwa sababu alikuwa mimba na mtu maskini. Mimi nimekuambia ukweli, sema kile utakachokisema, kwa sababu hiko ndo kitu pekee ambacho uwaga mnanitumia kama fimbo ya kuweza kunichapia. Hebu nikuulize wewe, kama mimi na wewe tuna tofauti gani? Wewe umefukuza mtoto nyumbani, ungekuwa ni mwema sana, si ungekaa na huyo mtoto? Yule mwanaume aliyempata kuna ana ubaya gani? Yule mtoto wako mwenyewe ameshazeeka, ameshazeeka. Unamwona ni kijana yule, unamwona ni mtu ambaye yani anaweza kupata kijana mdogo wakati yeye mwenyewe ni mzee. Huyo mtoto wako kijana, huyo kijana sasa hivi ameolewa na nani? Ameolewa na kijana gani? Kama sio tu kusimama milongoti huko barabarani, sio kwa sababu tunanyamaza na kufunga midomo, ukatuona sisi watu wa ajabu, ukatuona sisi watu wajinga tusiojitambua. Tunatambua na kuelewa kila kitu kinachoendelea. Unanisikia vizuri? Tunatambua na kuelewa. Sasa naomba utoke nyumbani kwangu, nenda katafute vitu vya msingi vya kufanya. Naona una kazi. Laana wewe, tena laana zilizokukakamaa. Una laana umeachiwa na kaka yako, baba yako, mpaka wazazi wako. We ni wa kuongea wewe. Wewe ambaye ulikuwa na mwanaume mnywa gongo, si ushukuru Mungu hata huyo mtoto ameweza kupata huyo wa mochwari. Unategemea apate mtu mwingine yupi? Na nilikuwa nakaa hapa kwako kwani? Nilikuwa naondoka na kwenda kwangu. Hapa kwako kuna kitu gani cha kuniweka nyumba ya laana? Nashangaa
Mwana amewezaje kumpata kijana namna ile mwenye gari zuri namna ile? Usikute huyo kijana anamdanganya. Lakini vile alivyokuwa amevalia inaonekana kama lile gari ni la kwake. Si ndio tutakuwa tunywe maji tena jamani? Si atakuja ofisini aweze kuja kutukalia hata shingo zetu. Mwana kapata mpenzi hata kabla yangu mimi. Haiwezekani. Mungu ninayemwomba analalaga wapi? Mbona anawapa maadui zangu vitu ambavyo sitaki wapewe?
Nana, nimekuita kwa sababu hii vita inaonekana bado ni vita ambayo ni kali sana na sijui itaisha lini. Na hii yote ni kwa sababu ya yule mwanaume wako mjinga. Amesema kwamba hataki kukupa talaka. Na hii yote ni kwa sababu anataka mimi nisiweze kukuoa, tusiweze kuishi maisha mazuri. Kwa hiyo wewe inabidi usimamie msimamo wako. Kama kweli unanipenda Lorenzo kwa moyo mmoja, na kama kweli unanithamini, mimi niko tayari kuweza kutafuta mwanasheria.
Kwa jinsi ambavyo ile familia imenitesa, kiukweli Lorenzo, mimi nasimama pamoja na wewe. Na nakupenda mpenzi wangu. Nakupenda sana. Haijalishi Brown atasema kitu gani. Najua kisheria mimi bado ni mke wake, lakini kwa yale walionitendea hata mbele ya sheria hayawezi kukubalika. Wameninyanyasa sana. Walinifanya kama tambara la deki. Siko tayari kuweza kurejea matapishi.
Nakuelewa Nana, ile familia ni familia ambayo iko toxic sana, na cha kusema tu ni kwamba mimi niko pamoja na wewe. Nitatafuta mwanasheria na ataenda kule kwao kwa aina ya sheria. Kwa hiyo usijali, usiwe na mashaka kabisa. Hili swala tutalimaliza na kila kitu kitakaa sawa. Nimekuita tu kuja kukujulisha hayo, lakini pia na utapitia mzigo lile duka la kati, kuna mizigo nimeweka pale.
Asante mpenzi wangu, asante kwa kunipenda, asante kwa kunijali, asante kwa kunipatia kila ninachokihitaji. Nakupenda Lorenzo, na nakuahidi hakuna hata siku moja nitaamka na kujuta kuwa pamoja na wewe, kwa sababu wewe ni mwanaume bora, mwanaume unayejali, mwanaume mwenye upendo wa kweli. Nakupenda.
Frenki mume wangu, mimi nadhani kabisa hakuna mgonjwa pale hospitali. Yule baba kinachomuuma ni njaa. Njaa mume wangu. Alafu kitu kingine, yule hawezi tena kuwa mlinzi, ameshachoka. Tunawezaje kusema kwamba yule ndio anayetulinda? Jamani, majambazi yakija, makofi matatu tu, yaani ameshajisaidia hata kwenye hiyo kaptula aliyovaa.
Unajua wewe huwa unaongea sijui kama ni kama kichwa kinakuwa kimekatwa eh? Au ni kwamba unakuwa unanipima huyu mzee hasira zake ziko wapi? Sikiliza nikwambie Sia, nilikwambia tabia ya kudharau watu acha. Wewe sio bora zaidi kuliko wao watu, acha, sio kitu kizuri. Kila wakati nitakuwa nakwambia kitu kimoja tu.
Frenki, najua hakuna kitu kizuri nitakachokiongea kitoke katika midomo yangu, lakini wacha nikwambie kitu. Mimi huwa naona mbali. Yule mzee ametamani kwenda kule hospitali ili aweze kutuendesha, lakini licha ya hayo, ni ukweli usiopingika. Hata mwizi akija, tuseme yuko pale getini, atatoa msaada gani? Mume wangu, hebu nisikilize basi hata kwa hili moja.
Basi kwa sababu wewe una nguvu sana na bado ni kijana, unaweza kukaa hapo ukawa kama mlinzi, ukamsaidia yale majukumu yake, si ndivyo unavyotaka? Ama unataka mimi nifanyeje? Unataka nikamfukuze kazi alafu atakula wapi? Au unataka nimfanyeje? Unajua Sia, tatizo lako umekaa kama mchawi, ni roho mbaya tu, ni roho mbaya tu, na ipo siku hiyo roho mbaya ndio itakayotufanya mimi na wewe kufarakana.
Mionzi, mbona apokee simu yangu? Nimempigia zaidi ya mara 20, hajashika simu yangu. Ananiumiza kichwa huyu mwanaume.
Sio kawaida yake. Asubuhi akiamka tu huwa anatafuta. Au anafikiri kwamba mimi nipo kazini. Ngoja nisubirie labda atajibu message. Jamani, mimi nimechoka. Ha? Yaani ananiweka roho juu huyu mionsi. Angejua angeshika tu hiyo simu.
Sasa kwa sababu mamako amekataa na hizo nguo, utakuwa unavavaa masarawali yangu na matisheti yale atakao kukaa. Na mimi nikipokea mshahara nitakumegea hapo kidogo uweze kwenda kununua tunguo tuili tutatu. Lakini mama yako haya mambo anayoyafanya, hata kama anipendi mimi, mimi ni binadamu mwenzie, ninaishi kwa jasho langu mwenyewe. Ndiyo, hii kazi inaweza kuwa ni kazi ngumu, lakini ni jasho langu mwenyewe.
Unajua Mwangi, mama yangu anakuwa na hasira kubwa kwa sababu hata mimi sijawahi kuona akiwa anaonyeshwa mapenzi na baba yangu. Simjui hata baba yangu. Sijawahi kumwona mama yangu na mwanaume yeyote. Ndio maana na hasira. Yaani hata angekuja mwanaume kutoka mbinguni, kutokana na ule uchungu aliokuwa nayo, asingeweza kabisa wala kujua utamu na faida ya kuwa na mtu wako. Hajui.
Na hicho ndo kitu kitakachoendelea kumtesa katika maisha yake, kwa sababu kwanza hajaamua kuachilia, akasahau na kusamehe, akaendelea na mambo mengine mazuri ya kumpendeza Mungu. Yeye amekaa tu na kupiga kelele za hapa na pale. Yaani tatizo la mama yako, utasema ni mtu ambaye amechanganyikiwa wakati wote, ana makasiriko. Hata umwambie kitu gani hawezi kukuelewa. Tabia za mama yako ndo hizo hizo tu, ndo zile zile tu. Tumzoee sasa, tufanyeje?
Mwangi, mama yangu hawezi kujua namna ya kuwa na furaha kwa sababu hajawahi kuwa na furaha. Mimi nikimwangalia kila wakati ni vita tu na kunipandikiza machuki yasiyokuwa na msingi. Mimi nimeamua kuchagua maisha yangu jamani. Nimeamua kuchagua wewe. Nimeamua kuchagua upendo wangu. Nimeamua kuchagua mtu ambaye nitafika naye mbali katika haya maisha. Mama yangu atakuwepo tu pale kama mama yangu, lakini na mimi nitakuwa na maisha yangu.